For over 8 years nimefanya corporate trainings, nimefundisha watu na mentorships ambazo nazifanya za one on one, lakini siku ya leo naomba ni share na wewe kitu kimoja. Najua inaweza ikawa ngumu wewe kutafuta purpose yako au kusudi lako, lakini moja ya vitu ambavyo unatakiwa vizingatie ni kujua kusudi la wewe kuwepo hapa duniani. Why are you here on earth? Kwa nini uko hapa? Umekuja tu kwa ajili ya kunusa tu hewa yetu, kula chakula, kupoteza muda and then upotee, tukuzike, ufariki and then we forget about you? No. Kuna purpose, kuna kusudi kubwa ambalo limekuleta hapa duniani. Kwa wakati fulani nilikuwa napitia kwenye mitandao nikakutana na kitu fulani, kichekesho fulani, wanasema kwamba wosia wa mtu ambaye hajafanya mambo mengi kwenye dunia hii au hajasababisha mambo kwenye dunia hii ni mfupi. Alizaliwa, akazurura, akafa. Sidhani kama na wewe unataka wosia wako uwe hivyo. Sasa mchakato wa kugundua kusudi ni mchakato mrefu sana, lakini nachoweza kukuambia kwamba kila binadamu kwenye dunia hii aliyemuumba amempa kusudi moja kubwa sana, and that is to be fruitful, kuzaa matunda popote unapowekwa. Kama wewe ni mwalimu, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni trainer, wewe ni speaker, wewe ni mama wa nyumbani, wewe ni baba wa nyumbani, wewe ni kaka, dada, popote unapowekwa, you must be fruitful. Lazima uzalishe, lazima uongezeke. Kuna story moja naamini na wewe umewahi kuisikia ya bosi ambaye aliwapa talanta wafanyakazi wake wakati anaenda safarini. Wa kwanza alipewa talanta moja, mwingine akapewa talanta mbili na watatu akapewa talanta tano. Yule bosi alivyorudi, watano akawa amezalisha, he was fruitful, zimekuwa 10. And that is good. Na akamwambia, ingia katika furaha au ufalme wangu. Wa pili aliyepewa mbili akazizalisha, he was fruitful, akazizalisha, akazimultiply zikawa nne, na yeye akamkaribisha kwenye ufalme wake na kwenye furaha yake. Watatu yeye akasema, mimi sikuzalisha chochote, niliifukia, niliogopa kwamba itapotea. Alikuwa anaogopa risk, alikuwa anaogopa kuthubutu, na alichofanyiwa ni kwamba alinyang'anywa ile moja na akapewa yule mwenye nyingi. Na unaweza ukasema that is not fair, but that is how the world is. Kwa hiyo aliyekuumba anataka uwe fruitful. That is the biggest purpose ulionayo hapa duniani. Chochote unachokifanya, be fruitful. Kama wewe ni mwalimu, multiply whatever you're doing. Kama wewe ni trainer, ni speaker, ni unafanya biashara, wewe ni mfanyakazi sehemu fulani, be fruitful. Hakikisha kwamba unazaa matunda. Usipozaa matunda, we shall get rid of you, kwa sababu unakuwa huna sababu yoyote kuwepo kwenye maisha yetu na kwenye maeneo yetu. Be fruitful, multiply. That is the biggest purpose ambayo unayo kwenye dunia hii. Na kama kawaida, as always, mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.